Amlani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amran Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa Shutikali TV, tupo na Jomba Mramba. Mambo vipi kiongozi?
Bwana njema kabisa.
Kwema?
Alhamdulillah, Mungu anatusaidia.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa na ndio maana nimeamua kufika mapema kwa ajili ya jambo letu la siku ya leo.
Mashabiki wengi wa Simba mnasema hii ni sikukuu. Kwa nini ni sikukuu yani?
Wanasema siku zote hatunaga shughuli ndogo. Sasa shughuli kama hizi lazima uziwekee utaratibu mapema. Na ndio maana tumesema kwamba hii siku ya leo ni siku yetu, kwa sababu ni utaratibu na utamaduni ambao tumejiwekea kwamba kila mwaka yanapofika mashindano makubwa kama haya ni lazima tuweke utaratibu mzuri namna gani tunaweza tukavuka kwenye hizi group stage.
Mmekuwa mmeweka slogan mbalimbali kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini mara nyingi mmekuwa mnabahatika katika michuano ya kimataifa kwa maana kujaza uwanja full house. Vipi ukitazama leo umefika mapema, sasa hivi ni majira ya saa 4, kwa namna ambavyo unatizama mnaona mtafikia zile rekodi zenu?
Siku zote wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Nafikiri hali unaiona namna watu walivyotaradadi. Kwa hiyo kikubwa sisi tunafikiri tusogee mpaka saa 7 saa 8, alafu hili swali ukipata nafasi unaweza ukaniuliza tena. Mashabiki wa Simba huwa once inapojitokeza kwamba timu yao ipo kwenye uwanja wa Lupaso, basi utaratibu wao kwenye mechi kubwa kama hizi lazima kwanza tujaze uwanja, alafu kwenye vile viambaza vya watu kuweza kupita mule tujaze kote. Yaani hatutaki kwamba mtu akuweza kwenda na kurudi. Na dakika 90 wote tubaki tumekaa chini, hakuna kunyanyuka, kuna kufanya nini? Kushangilia.
Hatutaki usumbufu, ni kushangilia.
Hatutaki usumbufu, ni kushangilia mwanzo mwisho, mwanzo mwenga.
Na leo mnashangilia na vibendera tumeambiwa.
Na sasa unajua siku zote maana kibendera, kwa sababu timu nyingine hizi nyingine ndogo ndogo hizi wanashindwa kutuwakilisha vizuri. Sasa tunataka tuchukue bendera yetu ya Simba ili tuweze kuonesha mifano, kwa sababu sisi kila mwaka, yani kama ilivyo Simba Day tunaonesha mifano, matukio mengine tunaonesha mifano, basi na hata haya mashindano ya kimataifa tunataka tuendelee kuonesha mifano ili kwamba kesho waweze kuja kuiga wenzetu.
Ndio. Mchezo wenyewe unauonaje, unautazamaje? Manake mmeshinda goli 3-1 kule away, sasa hivi mnakuja nyumbani. Vipi unaona mtakuwa mnacheza kwa staili gani?
Sisi game yetu ya leo ni kushambulia. Game yetu ya leo ni kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ni kushambulia. Na kwa nini tunasema kushambulia? Tuna rekodi sio mzuri kwa kilichojitokeza katika msimu uliopita kwenye haya mashindano. Wale Jwaneng Galaxy nafikiri walikata furaha yetu pale. Sasa tunataka mwaka huu kwa kweli kwenye hii kuingia kwenye group stage hatutaki kufanya makosa tena. Kwa hiyo sasa hivi ni mwanzo mwisho. Wachezaji wote wanajua wajibu wao ni nini. Wanafahamu kwamba Watanzania na mashabiki wa Simba wako nyuma yao. Na sisi kwa sababu mashabiki wa 12 tunataka tuweze kuonesha ukubwa wa klabu yetu kwa Tanzania. Hakuna klabu nyingine yoyote hapa Tanzania.
Mjomba, kiwango cha General Moses Phiri MP unakizungumzia vipi kuelekea katika mchezo wa leo? Unamuona anaweza amna amna akatoka na ngapi?
Mimi sio mtabiri wala sio marehemu Sheikh Yahya, lakini Moses Phiri kwa mara ya kwanza leo mimi namvulia kofia yule jamaa. Namvulia kofia Moses Phiri. Yaani kwa mara ya kwanza nilikuwa nimeweka kofia hivi, lakini sasa nasema namvulia kofia. Moses Phiri ni shughuli nyingine kwa Tanzania. Moses Phiri ni habari nyingine kwa mabeki wa klabu mbalimbali. Jamaa anajua, jamaa fundi, jamaa mpira ukikaa kwake hapa kwa kweli useme lingine. Ukija kushoto anapiga, ukija kulia anapiga. Yaani kama vile zile ngumi ambazo za Mandonga zinaitwa ndoige. Basi huyu jamaa ndoige.
Nani unaweza kumfananisha na? Maana kuna masteka ambao anashindana nao akina Lusajo, akina Mayele. Nani kidogo ambaye unaweza kumkompea naye?
Kwa sasa hivi hapa hakuna zidi ya Emmanuel Gabrieli Batigo. Yaani ukiangalia mifumo alikuwa anacheza Emmanuel Gabrieli na Moses Phiri wanafanana kabisa.
Hata Mayele afiki.
Mayele bwana, nyinyi mnamkuza bure. Mayele hana shughuli. Kutubahatisha kwetu sisi sio ndo kuonesha kwamba ndio ubora wake. Mayele ni atabaki kwa ubora wake, lakini kwa ubora wa mchezaji ambaye amekamilika kila idara. Moses ni shughuli nyingine, tuacheni utani. Tunazungumzia tu mahaba tu kwa sababu vilabu vyetu viwili tu, lakini Moses Yule jamaa ni askari, anajua kupambana, akiamua kuingia vitani anapambana kweli, huwa harudigi nyuma, yeye anakwenda mbele. Huwezi kumuona anapiga piga back pass hizo kwa sababu yote. Yaani mpe penetration pass anaingia. Ndio shughuli ya Moses Phiri. Tuache hawa wengine hawa maneno tu bwana, tunamsifia tu. Tunakuza waandishi wa habari, wenzenu hawa wanaendelea kumkuza. Basi mko hivyo, lakini shughuli yao nayo imekwisha leo kule. Nafikiri ibaki tu
Wamesema wanaenda kupindua meza kibabe.
bwana, baki sasa kusoma tatu tu leo.
Kusoma?
Leo kusoma tatu tu ndugu yangu. Tuache ni mengine.
Ndio, mjomba, chini ya Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Mara nyingi mmekuwa mkienda hatua hizi kama group stage mkiwa na kocha wazungu, lakini sasa hivi tupo na kocha mzawa Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, akiwa amefanya vizuri kabisa katika michezo yake, hajapoteza hata mchezo mmoja, akitoa sare mchezo mmoja, lakini michezo yote ya kimataifa ameweza kuibuka na ushindi.
Dada, naomba nikwambie kitu kimoja. Yule anaitwa Juma Mgunda, lakini ile neno Mgunda kwa asili ya kwetu sisi ni shamba. Yaani sasa kama ni shamba, unajua siku zote ukienda kwenye shamba unakutana na mazao mengi sana, lakini namna gani unayastawisha yale mazao? Basi ndio Juma Mgunda. Juma Mgunda alikuja, alikuta fiziki ya wachezaji wa klabu ya Simba wako chini, morality ilikuwa iko chini. Jamaa hakutaka mambo mengi kama ilivyokuwa Guardiola mwembamba. Kazungumza na mmoja mmoja, hakutaka kwamba azungumze nao wote. Mwingine na matatizo yake ya kifamilia, ukimpeleka uwanjani ni shida. Kamuita wa kwanza, kamuita wa pili, kamuita wa tatu. Angalia sasa hivi. Kama yani pasi 800, 900 unazipata ni bila shida. Alafu udambu ule wa Guardiola kabisa wa Man City na Barcelona ndio umerudi Simba sasa hivi.
Chama amekuwa katika kiwango bora sana.
Yule jamaa Mwenyezi Mungu tu, yaani watu hawataki tu kusema ukweli. Yule jamaa ameshushwa na Mwenyezi Mungu tu, kashushwa pap. Alafu vilabu vyote kazunguruka huko, lakini alipofika Simba wakamwambia na hapa ndo nyumbani kwako. Yaani jamaa anaucheza mpira unaona kama vile mpira rahisi, lakini jamaa anajua, jamaa fundi. Sasa hivi anachotafuta yeye ni kutaka lile jina lake lisifutike, kubaki na ile rekodi yake ya ukubwa wa Simba na ukubwa wa Chama kama Chama. Chama anajua yule ni mwalimu wa viungo wote kwa hapa Tanzania. Hakuna, tuache utani.
Unakosema mwalimu wa viungo wote unamaanisha nini mjomba Mlamba? Watu wanaweza hawajakuelewa.
Chama mpe mechi zako tatu, Chama mpe mechi zako nne. Atakufanyia assist na atascore mwenyewe. Niambie kuna kiungo gani anaweza kufanya hivyo vitu kwa hapa Tanzania? Kwa klabu yoyote hapa Tanzania, nani anaweza kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja? Yule jamaa anaweza kufunga, yule jamaa anaweza kuassist. Alafu jamaa ni msumbufu vibaya mno. Yaani ukipita anatabia kama anakukwepa hivi unapita hivi. Watu kaapisha wengi sana ni kama upepo vile. Alafu kakaa kimya anapiga moja na kama anapiga vile.
Kama anapiga hivi.
Alafu unadondoka. Yule ndo bingwa kuwadondosha mabeki wengi kwa Tanzania. Once anapotaka kufunga, hakuna kiungo yoyote anaweza kumsumbua beki kwanza amdondoshe chini alafu afunge. Niambie kuna kiungo gani anaweza kufanya vitu kama hivyo? Hakuna hapa Tanzania. Yuko anacheza na anatoa maelekezo alafu anatabasamu, hajawahi kununa.
Anacheza huko anatoa maelekezo.
Acha kabisa Chama.
Kila la heri.
Asante sana.